Jasho wapi suluhisho?
Welcome back to Matatu na bado tunaendelea hapa kusema kitu. JB, kabla tuende kwa break, you made a mistake. Own up to your mistake.
Because the people in the streets are not crazy. I'm the one who's crazy. I'm sorry.
Thank you.
Yeah.
But you've never disputed that.
Na sasa tunaendelea kwa matatu. Kwani hiyo ndo issue tunaongea peke yake? We are here to talk about very serious issues and this is about the people's opinion. Okay?
Don't be defensive.
Yeah.
Let's go to our second topic ambayo tunaongea kuhusu churches and kwa sababu zimekuwa commercialized, au sio?
Yeah. Yeah.
Huh?
Zimekuwa M Church.
Denomination ya watu hapa ni gani haswa?
Grow up in Catholic, lakini sasa niko Pentecostal.
Pentecostal. Sawa sawa.
I grew up with ABC, but now I am redeemed.
So you're Pentecostal.
Yes.
Pentecostal.
I grew up in Catholic, but now I'm in Pentecostal.
When was the last time you went to church? Obviously last Sunday. Ama na assume too much. Labda kulikuwa kunanyesha ukalala. We go to church very often.
No, be very specific. Kuna watu wanaendanga church in their sitting rooms. So uulize kama wali physically enda kwa kanisa ama ni ile ya kegosho ya kwa nyumba asubuhi breakfast.
Yeah. When was the last time we went to church here generally?
Asante.
Last Sunday.
Sunday.
Ebu angalia around. Siku hizi ukitoka tu kwa nyumba yako hivi kwa neighborhood, the first thing looking at you, eh?
Kutana nao ni church.
Church.
Nini nini Miracle Church.
Church. Mm.
Nini nini Water and Fire
Supreme Gospel.
Water and Life.
Church. Supreme Gospel.
Holy Water. Eh?
Why is it that nowadays we
Holy Ghost.
Junction Church.
have more churches than even bars?
It's being commercialized.
It's a business.
Huh?
It's a business.
Yeah, imekuwa ni biashara.
Imekuwa biashara.
Biashara.
Na tunajua hivyo.
Yeah.
Tunajua.
Na kwa nini bado tunaenda kwa hizi places?
Hata sio kuenda, tuna promote.
Ehe.
Tuna promote ya
Why? Why is this happening?
Ni sababu yani hatuna spirituality.
Yeah.
Because unaona pale ati me I'm sick, nikienda pale nitaponywa sababu umeona kwa TV. But how do you know that he's a true preacher? That is a true someone who can preach and can pray for you na upone.
We're not condemning the church. We're not talking about the church as the body of Christ. We're talking about the commercialization in churches.
commercial.
Yeah, we're not attacking a church. We're talking about, because it happens. You switch on the TV for your prayers. Ukitaka kuheal your right leg, M-Pesa 500. Yeah? So do you think that's right, or do you think something else is going on on the side?
People who own those churches, you find that at one time he was in this church, but because maybe he didn't achieve what he wanted to achieve, he starts his own church and gets his own followers for, I think, selfish motives, because even him, he wants to enrich himself through that church.
But wait, wait, before you go on. You know, even the book itself says, for you to receive, you have to give. So, mbona watu wana complain kupeana M-Pesa? Na ukipeana hiyo M-Pesa pia una receive. Churches zingine, ukipeana 500 wanakutumia 2000. Blessings pap.
Hebu nipe namba hiyo church hiyo, ningependa kusikia.
Serious. Eh?
We are in the eighth time. Hizi ni vitu ziko kwa scriptures. Ati wakati ukifika, these are false preachers. Wana preach doctrine ambazo ziko kwa matamshi ya the gospel. So kutakuwa watu wa tamaa. Anakami anajitakia makuu lakini anatumia the word. Na you because you are just a fool ama you are spiritually you are not fed, you are not well fed. Unaamini ile kitu anasema.
But how accountable are our churches financially?
I think just like any other institution, this is a business entity from what we can gather. And I think it's a high time that the government also becomes very keen, just the same way they audit the other corporates. They audit this because money, pesa inaingia, and the way inatumika is actually not transparent. Are we together? And that is giving them a lot of room to amass money from people, alafu watumie jinsi wanavyopenda. Those preachers wanaishi kama kings. Are we together? And the people they are getting money from, most of them are paupers. Are we together? And they still get. Okay. Yes, find a person putting on three different attires in the course of the day, morning, midday, evening. Yes.
Okay, JB, unapenda kuingilia sana, wacha uingilie hii segment basi.
Mm-hmm. Yeah. Okay. Now, right now, ni wakati wa katuni. Katuni.
Cartoon time.
Cartoon time.
Creative JB, eh?
Yeah, and you're right back in the matatu with JB and my cartoon host.
Tuendelee Popo. Your cartoon host.
No, unajua kidogo, this is a confession.
Did you just call me a cartoon?
No, sometimes I see like you look like a cartoon, just a little bit. Not
I don't even know what to say to that. I look like a cartoon.
just a little bit.
Okay.
Yeah.
Nimekasirika. Lakini tutaendelea na mada hii.
I think it's a high time, just like we audit our corporate entities and tax returns and everything, it should be very keen now on the churches because that's where a lot of money is.
So just like, they do these game shows, eh? Wako na bettings and controls board, anafuatilia kama walisema utashinda gari, unafuatilia unashinda gari.
That's the thing.
So you're saying these guys should come in, kama walikwambia M-Pesa 500 to get a husband, wanakuja and confirm. Did you get a husband? No, unarefundiwa pesa yako. Yeah?
Wewe mwenyewe huwezi jiombea, ni lazima uombewe na huyo pastor. Na mimi kuna kitu nafikiriaga, hao watu hawakuagi peke yao, hizo vitu hizo powers zao ni kaa kununua wananunuaga, sababu unaona mtu anaguzwa, kuna ile kidole inaguza huyo mtu anaanguka.
Exactly.
Sasa mimi nataka ningeomba wananchi au sisi tusifuate those ministries, mtu ajue Mungu yake.
Kitambo hakukuwa na hizi mambo za kupigana kanisani nini nini. Okay, it has become a business. Like in my place watu walipigana kanisa, walipigana mpaka the other guy akahama akaenda tena amefungua tu ingine hapo. So you find hawa na wa huku wanapigana but they're still wanaingia tu kwa hizo makanisa. So you fail to understand what's going on.
Kwa hivyo ni kitu.
Okay, fair. Ile kitu fanya watu wapigane church ni kitu moja, only money, si kitu ingine, si kupreach ama nini ama position. Okay, hizo position wanapigania because of money. Ukiangalia mahali kama Catholic, hutaisikia fight. Why? Because Catholic is like an institution.
You receive a financial statement from your church on how money has been used, how the offering has been used, how the tithe has been used.
No, no.
But you cannot question. Ukienda kuuliza maswali church, wewe inakuwa wewe you are rebel.
But do you receive the statement? Ushaiona statement kutoka church?
Yeah, no, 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 no.
Have you ever questioned how the money is spent?
Yani vitu zingine
Then why?
Uta question nani?
unaachianga tu yani.
Huwezi uliza.
Uta question nani?
Huwezi uliza kwa nini?
Yeah, you tell the pastor, nikitoa offering unanipea receipt.
Because even those the bahashas, eh?
Hiyo tithe unapewa receipt.
Ati
Even those bahashas za kuweka nini, your tithe and what. Okay, they're supposed to tell people at this Sunday to may receive such and such amount, or last Sunday to receive such. It has never happened.
Why?
Like me, kwa church yenye nilikuwa naenda, tulifika mahali huyo mtumishi wetu akatuambia ati tufungue account. So watu tulitoa pesa, tukatoa tukatoa ikafika around 100,000. Sasa vile tulitoa hiyo pesa akasema tuende tufungue account. Kama miezi 3 hivi watu kwa church wakasema kuna account tulifungua na isemekangi watu waongezee pesa ama pesa ilienda ilienda. Akasema ati hiyo pesa ilimezwa na bank, si hamkuongezea chochote. Watu yes.
100,000. Ikamezwa na bank kwa sababu hamkuongezea pesa.
Yeah.
Okay.
Sasa ikaenda hivyo hivyo hivyo, hiyo church ikakuja ikakuwa sasa watu wakatoka wakakuwa ni church yenye haieleweki.
Ukiona mahali watu hawaulizi, wanajua kwamba ukiuliza maybe you may not withstand the repercussions, ndio?
Ubaya.
Yeah, so that's when you find people quiet. But there are cases whereby people have asked, unapata sasa maybe unakuwa subject ya preaching katika pulpit, yeah? Then at the end of the day, they would better do away with you to retain those who can conform.
What can be done to protect Kenyans, yeah?
I think if we remain sober na kujaribu kueducate each other, it will also help.
About preachers ati hiyo ndo kazi yake, hiyo ndo profession yake. Tusilalamike sana ati amenunua gari ama hajanunua gari. Hata angekuwa kama sio pastor, angekuwa maybe in another farm, angekuwa ni daktari, angekuwa ni lawyer, still angenunua gari.
Yesu alisema, "I know my sheep and my sheep know me." Kwa hivyo ukiona unapotea unaenda kwa church ambayo yenyewe si I preach gospel, tu umepotea. Na kama umepotea hujui Yesu, sababu kama unajua Yesu ukienda mahali kuna sauti yake.
Sadaka ni kweli, ni vizuri kutoa sadaka kwa sababu hiyo ndo inafanya kazi ya Mungu inaendelea. But isiwe ni lazima nipande, wasini insistie, they should not insist to me, lazima nipande 1000 ndio nivune, I should plant 10,000 ndio nivune. Kama nimetoa kwa moyo, hata katika Biblia yule mama alitoa peni, alibarikiwa manake alitoa kwa moyo.
Kama ni pastor na anapata mapato yake, let it be a situation whereby Pesa yake inapatikana na inajulikana ni pesa ngapi. Are you getting? Hata kama ni pesa mingi hatujali, lakini iwe kwamba kila mtu ana jukumu tofauti tofauti.
Very interesting things zime pop up, yeah? Ya kwamba at the end of the day government pia inafaa kuingilia kati, sorry, iangalia kwamba this many churches, what exactly are they preaching to people? Are they making people better citizens, responsible parents, ama tu ni mambo ya get rich quick? Yeah? Na pia wewe, yeah? JB, ukienda church unafaa kufikiria.
Yeah. Unafaa kujua kama mnatoa 100,000, bank itakula pesa yenu. Kwa hivyo mtoe pesa mingi, bank ishindwe kumeza.
No, actually unafaa kujua tukitoa hiyo pesa, what's the breakdown? Hiyo pesa ilienda exactly wapi? It's your responsibility because ndio una bless the church and the ministry, but also they should be accountable. The same way you're accountable in the society, the same way you're accountable to your family, the church should be accountable to you. Au sio, JB?
Yeah.
Kwa sasa tumefika mwisho wa Matatu. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Kesho tuko papa hapa kwa Matatu, kwa hivyo ungana nasi. Kumbuka ukiona matatu lazima useme kitu.
Sema kitu.
Bye.